Naam, majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye nilikuwa nakurushia haya matangazo. Ripoti kutoka vyanzo maalum vya FARDC vinasema wanajeshi wapiganaji wa M23 zaidi ya 20 wa Twirwaneho wameweza kukamatwa, wengine kujisalimisha huko tarafani Fizi, maeneo ya Mikenge, kwa vita ambayo iko inaendelea maeneo ya Minembwe. Mgawanyiko pia washuhudiwa ndani ya muungano wa Twirwaneho M23, huku USA ya kutanisha Rwanda pamoja na Congo jijini Washington kwa kuendelea kuviolate makubaliano ya Washington. Serikali tiifu ya Marekani imesema kwamba Rwanda inaendelea kukiuka cessez-le-feu na inaendelea kupanda kiburi, kitu ambacho kinafanya yale makubaliano yaliyosainiwa Marekani kuto kutimilika vizuri. Hivyo Rwanda inatakiwa iweze kurespect engagement zake ambazo ilifanya huko jijini Washington. Hayo na mengine tutaungana pamoja kupitia Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP Baba la Baba, mzee wa Ngwasuma. Na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Yes, tutapata muda mzuri wa kukazia sana hapa kwenye hili swala la Rwanda, la Wanyarwanda kugawanyika. Unajua hapa kumeingia kamgawanyiko hapa, wakati hii delegation ya Watusi ilikuja Bujumbura kuonana na Rais Neva na baadaye kuja Uvira kuonana na Gavana Purusi, na hivi wameenda Kinshasa pia kwenda kutafuta kuonana na rais wa DRC na pia na msemaji wa serikali Patrick Muyaya. Sasa hapa kumeingia mkanganyiko kati ya Watusi wa Kinyarwanda. Wamoja wanajipermettre kuanza kuwachunguza na kutoa madétails zao, surtout media za Kinyarwanda wametoa madétails zao, huyu ni fulani, alikuwa fulani, alifanya hivi, na mimi pia nitakuja kuleta baadhi ya mwangaza kuhusiana na hawa jamaa ambao walikuja kutembelea ofisi zetu za gavana na hivyo kuweza pia kuwasalimia Wakongomani wakati walipewa nafasi hiyo na gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi. Haya bwana, tuanze na hili swala kwanza la hawa mateka ambao wamekuja kujisalimisha zaidi ya 20 na wengine ambao walikamatwa wa M23. Vita ambayo iko inaendelea huko maeneo ya Mikenge, Minembwe, Bidegu na sehemu zingine zingine imekuwa ni ya utofauti sana na inaweza kuchukua kamuda kidogo kutokana na situation yenye iko inaendelea huko milima ya nyanja ya juu. Hapa nazungumzia kabisa Minembwe kwenye kwenyewe. Hali kuna kitu ambayo inaitwa mipango, strategical plans ambazo zinakuwa ziko kwa ajili ya wanajeshi, plan strategique za kupigana na the more jinsi FARDC wako wanatumia plani za hali ya juu, ziko zinaenda zinapunguza viwango vya M23. Na hapa kuna taarifa hii maalum kutoka kwenye vyanzo vya FARDC ambavyo vinasema vimekamata magaidi wa M23 na wengine pia wameweza kujisalimisha. Hebu kwanza tusikize taarifa hizi kisha tutakuja kuzungumzia hapa. Aya, hiyo ni taarifa kutoka kwa majeshi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa nikuulize wewe mwenyewe uliona page za Twirwaneho za M23 wakisema kwamba wamewapiga FARDC, wamewafukuza Minembwe, wamewafukuza Mikenge, Bidegu na sehemu zingine zingine zote huko milima ya juu, umeionea wapi? Ukweli ambao hupo ndio huu hapa.
Unaona baba, hakuna ukweli mwingine zaidi ya huu hapa. Huu ndio ukweli ambao hupo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama mpaka sasa hivi unaona Minembwe yote haijakuwa contrôlée, ni kutokana na jinsi Minembwe iko. Minembwe ni sehemu ambako kila siku nitakuwa niko nazungumza hivi, ni sehemu ambako serikali haiwezi kuingia kichwa kichwa. Ni lazima kuwe kuna mipangilio ya chini ya hali ya juu, watu wajipange, watu wachukue mikakati, wapate rasilimali. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa hawa M23 na ndio raia ambao wako Minembwe, hawa hawa Twirwaneho ndio raia ambao wako Minembwe. Sasa na kulingana na politiki yenye serikali isha adopte, ni politiki ambayo haiko naenda mu cadre ya discrimination, mu cadre ya kuviser kwamba huyu ni mkimbizi, kwa hiyo kamata kamata. Iko inaenda tu licha kwamba mnaenda kuwa mko familia moja, katika familia yenu huku vijana watatu ambao ni Watwirwaneho, lakini sasa watafika kwenu, wasipowaona wale vijana wakiwa na combat, wakiwa na silaha ama wakiwa frontline, hawezi kushughulikiwa. Si ni raia, wamevaa kiraia. Hii wale watachiwa, watakamatiwa hivyo hivyo tu kama ni raia. Sasa ili kuweza kukamata vizuri ni mpaka kuwa na vyanzo maalum kwamba bwana, hii nyumba kuko vijana fulani na fulani ni Twirwaneho. Sawa, wanafika pale kupiga bonge la search na watabainika jinsi search zilifanyika tokea mwaka juzi, mwaka jana, masehemu mbalimbali za Watusi unakuta wanaficha silaha ndani ya manyumba. Kisha nakwambia oh, nilinunua, niliuza juu ya kuwa nachunga ng'ombe. Wewe utanunua PKM juu ya kuchunga ng'ombe? Asa wewe ng'ombe zetu biko naziiba, ndio maana tulinunua hizi masilaha juu ya kuwa nachunga ng'ombe zetu. Ni hatari. PKM juu ya kuchunga ng'ombe. Ushaona mortier juu ya kuchungia ng'ombe? Ndio gisi wako hivyo. Kwa hiyo inakuwa iko ni na ukakasi sana. Bado kuna ugumu. Jeshi liko linajifunza gisi litafanya. Bwana, ni tuiachie tu jeshi eo peke ndio inajua nini kenye iko inafanya. Sisi wengine ni kuwa napata taarifa kutoka kule jeshini, tunazikusanya, tunazileta. Na wewe mwananchi pia ni kuendelea kuisapoti jeshi letu. Na ndio maana pia nitumie nafasi hii niwakumbushe kwamba tunashukuru sana kwa wote ambao wanaendelea kuchangia Operation Saidia Mzalendo, kwa sababu tumesikia malalamiko ya wazalendo wanahitaji vitu muhimu kama vile chakula na mahema, magodio hivyo. Ndio, so hii programu ambayo tulikuwa tuko nayo na kabla ya vita tukasambaratika, sasa hivi tusharudia tena, inabidi tuiendeleze, na ndugu zetu wanahitaji kabisa hivyo vitu kwa udi na uvumba. Kwa hiyo ndugu zangu, tuhamasishane, tusikae nyuma, tusizubae kusema kwamba kwa sababu walipokea pokea hapa maprime de guerre hapa juzi juzi ndio zile zikingali. Unajua faranga za soda zinaingiaga leo leo na leo leo zinaisha, unaona? Na ile haiko ni continuel, it was just a prime ya muda mfupi. Kwa hiyo ndugu zetu bado wanahitaji kupata misosi ya kutosha, na sisi ni jukumu letu kuendelea kuchangia juu tuwasaidie. Kwa hiyo baba na mama, kaka na dada, tusivunjike moyo, tuache kuwa natia maneno mingi, lakini tutumie sasampa ili kuweza kumaliza baadhi ya shida ambazo vijana wetu wako wanazipitia huko kwenye uwanja wa mapigano. Kwa hiyo kwa taarifa hiyo ndio hali halisi ambayo ilikuwa inaendelea huko Minembwe. Kiufupi ni hivi, mpaka sasa hivi Minembwe inazingirwa kwa asilimia kubwa na FARDC. Twirwaneho, RED Tabara wako mu difficulté sana Minembwe. Washapewa mpaka sasa hivi nafasi ya kuweza kudéposer silaha zao na wajisalimishe, lakini bado wangali wanatia masikio kuwa magumu. Ndio ile wakati wa Farao mambo yalikuwa yako magumu kwa Farao. Farao akakuwa na kiburi, Mwisho wa siku kilichomkuta Farao ni yeye na jeshi lake lote wakaangamia.
20 éléments de la rébellion du M23 et du groupe Twirwaneho allié du Rwanda se sont rendus aux forces armées de la République démocratique du Congo dans les territoires des Fizi au sud Kivu et ont été présentés auprès du commandant ad intérim du secteur opérationnel Sokola 2 Sud Sud Kivu, le colonel diplômé d'état-major Apoko Bangala Michel.
Munafika ku gouvernement. Est-ce que tunanasumbua? Wanawapiga? Kama muko na contact
Quelqu'un parmi vous peut-il témoigner s'il a été fouetté par nos éléments après s'être rendu aux forces gouvernementales?
munafika. Est-ce que tunanasumbua? Kuwe kimya, kuwe huru.
Personne. Nous vous accueillons et vous souhaitons un bon retour chez vous.
Tunajua ya kweli yenye napita, mulisikia hii yenye kuna danganya wengine sana, wengine hapa même Banyamulenge ni Bakongole hapa.
Dites à ceux qui traînent encore les pas dans la forêt de bien vouloir se rendre aux forces gouvernementales. Ils seront toujours bien accueillis.
Ni kazi yetu ya kulinda raia yote na mali yake bila distinction.
Nous vous rappelons que les Banyamulenge sont nos frères. Ils ne sont pas nos ennemis.
Banyamulenge haiko baennemis.
Nos ennemis sont ceux qui détiennent les armes pour venir combattre aux côtés des rebelles.
Baennemis yetu ni wanashika silaha kwa ajili ya kupiganisha nchi. Même hata tutafika Minembwe, ile population tuko na devoir ya kubalinda na mali yao.
Même lorsque nous serons à Minembwe, nous aurons toujours le devoir et la mission de protéger sans exception la population civile se trouvant dans cette zone.
Tunawapatia chakula na bagonjwa, si wanapata dawa, si munganga yule kunatunza wagonjwa.
Raison pour laquelle, depuis votre arrivée, nous vous donnons à manger et assurons les premiers soins, principalement à ceux qui sont venus étant malades.
Mkuwe kimya na mkuwe huru. Tunajua ya kweli yenye napita tulisha na wale wengine tutawasaidia, watatoka, hii mambo itaisha. Munasikia? Ndio. Mkuwe kimya.
Ces combattants ont quitté Minembwe Centre avant de se présenter aux positions de FARDC à Mikenge où ils ont remis leurs armes, notamment des fusils AK-47, une mitrailleuse PKM ainsi qu'une lance-roquette RPG-7. Ils ont été accueillis par l'armée loyaliste conformément aux procédures en vigueur. D'après le premier témoignage recueilli lors de leur interrogatoire, certains de ces éléments affirment avoir abandonné les rangs de la rébellion en raison de mauvaises conditions de vie et du traitement difficile au sein de groupes rebelles.
Ngai Chikala Kaneba André, ancien militaire ya 31e brigade.
Nkombo na ngai Adri Kongo na Dieudonné. Ngai babimisaki biso banda Ituri o tokende na nini, tokende kotanga na nini na Kampala. Banda Kampala tokei kosutuka o tokomi na nini, tokomi na formation nde Thomas Lubanga nde akotisa na biso nde yango ti lelo tonyokwamaka na zamba yango lelo tobimi tozongi biso na gouvernement.
Cette reddition intervient dans un contexte sécuritaire toujours tendu dans l'est de la République démocratique du Congo. En effet, malgré les cessez-le-feu annoncés, le rebelle du M23 et leurs alliés continuent de mener des attaques contre plusieurs positions de FARDC sur différentes lignes des fronts au sud Kivu. Le FARDC précise que ces nouvelles redditions encourageront davantage d'autres combattants à déposer les armes et à rejoindre le processus de démobilisation.
Aya bwana, kuliingia mgawanyiko kwa Twirwaneho M23. Hapa ndo nakumbuka ule msemo ambao wahenga walisema, kikulacho kinguoni mwako. Bandeko na ngai, nalingi bolanda ngai malamu awa parce que point oyo eza point moko oyo eza sensible. Nalingi ke bakongole nyonso esika bazwami balandelanga bien. Touti kozwa délégation ya bandeko na biso ba Rwandais bautaki na États-Unis. Avant bakóma na Congo, bakendaki kotala Neva Ndayishimiye Evariste, président burundais. Basololi na ye, balobi ke baye kaka mpo batia bito nyonso polele, baokondane directement Rwanda. Tosi tolobeli yango déjà, mais nazorappeler kaka bino parce que naza na eloko moko ya makasi oyo eza na kati. Division ekomi déjà na Banyarwanda oyo bango baye bautaki États-Unis, baye na message na bango. Alors mutu moko oyo ngai nayebi ye aza na États-Unis, alobi boye: bao baye kuna, mais awa na États-Unis bazalaka na organisation na bango Peace Amahoro Association. Na sina lobeli yango maintes fois. Association wana nde esalaka mosala ya korécolter, ya korecruter bango et puis ya kofaire bango bacontribuer bambongo oyo batindaka na groupe ya bango Twirwaneho na Minembwe. Na mbongo mosusu batindaka yango na M23, pe mbongo mosusu bapesaka ba organisation locaux na bango. Mais mpona nini baye kote kuna? Baye kosala nini? Wana eza kaka distraction. Nga na ndimi yango te, mais quelquefois nazondima. Mpona nini? Parce que biso toyebi ke baoyo baza kaka ba hypocrite. Soki baza na position ya faiblesse de bamikitisaka, badeviendraka ba ange, bakomi bana moke. Mais soki azwi kaka opportunité, abalukaka mbala moko, akomi mutu moko oyo il paraît que yo na ye bosi bokutanaki te, ou bien boyebanaki avant te. C'est ça l'air natif, c'est ça l'air nature, bazalaka bongo. Et alors voyage na bango ecréer ba problème, bakasire moko ya minene epai na bango. Tolanda ba chaîne ya Rwanda, ba Rwanda kuna bakomi kopesa ba version mosusu ke ba oyo baza Banyarwanda te, baza kaka nde Barundi. Unasikia Barwanda wanasema hao wenye walikuja haiko Wanyarwanda ni Barundi, haiko bo wao wanawaita Banyamulenge, aseme haiko Wanyamulenge, hawa ni Warundi. Huyu mmoja sijui alikuwa anaishi Rwanda, akaviole watoto kama ba seza, akatia mimba tusa, akakimbia akaenda Ethiopia, baadaye akaenda Etats-Unis. Sijui huyu mwingine alikuwa mu armée congolaise, huyu mwingine alikuwa mu armée congolaise Lubumbashi, bakadeta deta pale tititi. Sasa nikaja kuangalia, unaona kuna watu wenye wako unapatia hawa watu sifa yenye haiko. Mkisema kwamba balikuwa mu armée congolaise, balijiintégrer mu armée congolaise mu contexte nini gani? Ukisema que non, dans ce pays on a eu des ministres Tutsi, de vice-président. Ok, ils étaient là dans quel contexte? Comment ils s'est retrouvés là-bas? C'est eux qui étaient au pouvoir, non? Kama leo Azarias Ruberwa alijikuta ni vice-président, ni kwa sababu wao ndio walikuwa ku pouvoir. Kanambe ni nani? Si Mtusi, et voilà. Kwa nini asite ndugu zake pale? Comment lui il est arrivé là-bas? On lui a mis là-bas. Lakini haiko aseme ku volonté na logique ndo Kanambe alijikuta iko ku pouvoir ama Azarias Ruberwa. Aba ministre wote wenye sema oh, on a des ministres dans ce pays, Batusi. Non, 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 tout ça on les a mis là-bas. Tofauti na sisi ba Congolais kituko tunafanya tunaenda kuvua yenye iko normal kugagner maposte. Mais wao waliwekwa wekwa pale. Donc c'est kwa kina considérer kuwepo kwao kwamba walikuwa pale ndo biko légitime, non? Et d'ailleurs mwi nchi il a fallu que tufanye changement ya nguvu, tuvute mu maarchives zetu zote maposte zenye ziliwahi kumilikiwa na Batusi. Aya, tuseme leo James Kabarebe, il fut chef d'état-major général wa Congo na Rwanda. Alors, est-ce qu'il est congolais? Il n'est pas. Mais il était là chef d'état-major général. Kwa nini asiache muarmée bandugu yake? C'est lui qui était le chef d'état-major général, James Kabarebe. Kisha ukiniambia ukikutanana na Mtusi yuko mu FARDC sasa sema oh, alikuwa soda yani wa FARDC ni Congolais. No. Est-ce que James ni Congolais? Kwa hiyo tuko tunafikia ni wakati tunawaza kwa kiwango kikubwa sana, na Mungu atatuonesha njia kusema nono, vijana wangu, njia hii tumeni, njia hii itawasaidia. Ile sasa nini kinatokea hapa?
Hiki kinachotokea hapa ni kwamba Wanyarwanda na baadhi ya wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge wenye kuwa ndani na nchi wanasema hawa wenzao hawako Wanyamulenge, Wanyarwanda, wakimbizi wa Kinyarwanda, hawa ni Warundi. Habari nyingine kati yao ni kwamba sasa hivi wamoja wanasema bwana, hii vita tuachane nayo. Sawa? Sematama ndugu yake mwenye iko Bukavu, garde wa familia yake mu Bukavu, bali muua M23 yo ndio ile ya Mwami Rajabu wa Goma wa M23, mdogo yake wanakamata wanamuua, yeye anaenda kuréclamer, naye banaanza kumtafuta, anakimbia nchi, leo iko Belgique. Sematama naye banamulia ndugu yake. Wandugu wanamwambia eh bwana, tuachane na hii vita, hii vita haitatupeleka fasi, tusha perdre sana vijana wetu ambao tulikuwa nao hapa, kusema ki watakamata Bukavu na tusongee mpaka Minembwe, washa watoa hii mangambo ya chini, washa wapeleka wako kote za Masisi mbali na kwao, wanatoa wale wa Masisi ndo wanawaleta huku chini. Ndio maana kwamba unakuta renfort ya kutoka huku chini kupanda Minembwe inakuwa ni ngumu, inashindikana. Hello, mgawanyiko kati yao unaingia. Wengine wanasema bwana, si tushaanzisha vanga, twende nalo hivyo hivyo, liwalo liwe, kama tutaishia huko huko tuishie, kwa sababu tushavua nguo, haina budi kuoga. Sasa hata kama umevua nguo uoge, maji ni ya moto, utayaoga? Maji ni ya moto na hayapowi leo ama kesho. Sasa maamuzi ni yako, uingie uungue ndani ya maji ama ujivali zako nguo ujiachie. Lakini wamoja wanakubali kwamba tuache vita, na wengine wanasema liwalo liwe, acha mbwai iwe mbwai. Unaona, ndo hali yenye iko mu ba M23 ba Minembwe na ba Uvira. Unakumbuka kilichomuaga nani huyu Makanika ni nini? Makanika selon ma information akukwaga ciblé na drone ya FARDC. Makanika alianza kuwa na hii logique kuona kwamba mbona Rwanda ndo iko mbona ba Rwanda ndo ba bénéficiaire wa kila kitu. Wakati waliingia Goma pale wakafanya vya kufanya, pillage zote, vitu vyote wakaiba, wanapeleka Rwanda, kila kitu Rwanda. Wakaingia Bukavu, kila kitu Rwanda. Na selon wao gisi walikuwa wanakubaliana, wakiingia Bukavu, mwenyewe atakuwa gavana wa Bukavu lazima awe Mtusi kutoka Minembwe, awe kijana wao wa Minembwe ndo apewe Bukavu aongoze pale. Lakini sasa walifika pale kwanza wakatia mtu wao wa kwanza, unaona, baadaye wakamtoa wakamtia Buswi Bwangwi, wao wakachukizwa na hile, si ndo Makanika akaanza kufreiner sasa vijana wake kwenda kupigana. Wakamwambia sasa, we shuka kule Minembwe, teremka hivi, pasua sasa, shuka point zero ti ushuka mpaka Fizi. Akasema no, mi sipigani hiyo vita ya kishenzi. Ndo akamfanyia hivyo Sematama akachukua nafasi yake. Aya, Sematama yeye iko pure kabisa tayari kusema liwalo liwe, sisi tuendelee kukiwasha moto. Sematama familia yake ye Sematama mwenyewe iko Rwanda, mke watoto wote wanaishi Rwanda. Wenye wako wanateseka pale ni wengine wachache, na ile familia yake ndogo ndo iko wapi? Bukavu. Unaona sasa? Sasa wenye wako naye huko kwenye alikimbilia Malemera ni kina nani? Ni watoto wa wengine. Kwa maana hiyo wale wenye watoto wao wako wanapoteza maisha uwanja wa vita ndo wanasema kwamba hatutaki tena hii vita iendelee. Dalili ambazo tuko nazo ni kwamba sisi tunashindwa vita tayari. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kuchukua maamuzi sahihi, tukubali serikali iingie Minembwe, Tudépose maarmes Minembwe, tuache kuendelea kuisha watoto bure mu Minembwe. Hapo kuna tayari mkanganyiko kati ya M23. Wanasema kwamba Rwanda iko na tumanipule, tunachezewa mchezo na Rwanda. Tukiendelea kuisikiliza Rwanda tutaangamia sisi wote, tutateseka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tusimame tuikatae Rwanda. Sasa tunaanzaje kuikataa Rwanda? Hapo ndo kuna question mark. Ndugu zangu, hali inakuwa inabadilika sana kwa upande wa M23 sana. Kwa wale wenye hawawezi kuelewa hii phénomène, ni phénomène yenye iko très complexe na très compliqué. Armée congolaise licha ya kuwa na infiltration kidogo, mais pour le moment biko naanza kujicomporter sa watu pour le moment. Na hii ni kutokana na nini? Rébellion inaishaga, rébellion inaishaga, na Congolais anatakiwa ajielewe kwamba hii nchi hii haitaendelea kuwa nchi ya makoro makoro miaka na miaka, miakoro makoro makoro, jusque wapi? Ifike wakati nchi isimame kama nchi. Na kuna watu wako nauliza sasa, kwa nini serikali isifanye tu mambo moja kwa moja kuwapiga hao jamaa? Kuna mwingine aliniuliza sasa hivi zile Sukhoi zetu ziko wapi? Sukhoi ziko, sisi tuko serikali, ulisikia Patrick Muyaya, nous sommes un gouvernement, tunafuata protocole za kimataifa, hatuko wahalifu, hatuko wa rebelle, hatuzienda tu piga piga, no, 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 no. Tunafuata protocole na kulingana na infiltration yenye iko mu armée, ndio maana pia serikali na yenyewe haiwezi kutumia nguvu nyingi, kwa sababu utatuma watu na mamunitions wanaenda kuziachia M23. Si ndio gisi ilikuwa mwanzo? Huko unapatia mtu kikosi anaenda nacho kule, anaenda kuisha basoda yetu bure. Yeye anajua iko conscient kwamba huko mimi naenda ni kufanya déviation tu, ni désertion tu, anaenda anaacha anausha ni watoto bure. Kamanda mzima, colonel, major, général, ba inconscient oyo bazalaki na kati ya armée na biso. Armée na biso auparavant c'est une armée enye en tout cas ilikuwa natia aibu sana sana sana. Nilikuwa nakaa hivi mpaka nasikia roho inaniuma, nasema nikiangalia soda wa FARDC nasikia roho inaniuma, siko hata fier kuona soldat wetu. Ndio haiko mimi tu, presque tous les Congolais alikuwa naangalia FARDC mpaka nasikia roho inamuuma. Kwanza comportement ya soldat wenye unakutanana nabo, unakuta soda ni mabangi bangi tu, iko busoto moya, midomo isha pasuka na bangi, yani anavala uchafu uchafu ovyo ovyo, akili haiko mkichwa. Wasema eske huu ni soldat ama vitu gani? Huyu kweli atalinda raia na mali yake? Huyu kweli atapigania nchi huyu? Unakuta mzee kabisa, colonel majoro, kitumbo kisha kuwa huku, malangazi zake ni malangazi tu zenye haziko za patriotisme. Unakuta ni mtu mwenye yeye ni mafranga tu, kula rushwa za adui, kisha anaenda kuisha. Lakini yale yote serikali ambayo iko sasa hivi ilienda inatengeneza kimoja kimoja, polepole, inachelewa, lakini angalau kwa sasa huko unakutana na soda wa FARDC unarizika kumuona, si ndio? Yeah. Sasa wakati soldat kwanza ukimwona unarizika naye, unatengeneza confiance naye, unajua huyu atanilinda. Leo hii unaenda poteza kitu ama uko na franga yako unakutana na soda wa FARDC, hapana Guépard, bagepari hapana, maunités zingine tu spécial, surtout hizi maunités spécial ibu ewan, mwambie yaya naza na problème moko makasi moto moko ayesenga boye boye boye, Atakusaidia. Unaona? Ni apige Roma moya hapo. Hii ni Roma yenye ilitukuta wakati tunakimbia Uvira kwenda Makobola. Haka ni ka story kene napenda tuchangie tu kwa sasa hivi. Story ilikuwa ni hivi. Mamangu Asuma, mke wangu naye ni mamangu Asuma. Wakati iko na valise sasa tunatoka, mimi niko na delegation ya kwanza ya basoda, naye anakuja nyuma. Juu ya kuandaa njia kwanza. Kwamba no, ngoja papa Mobimba niandae njia afu unafuata nyuma. Valise yake benye balinda na ibeba kumsaidia nayo ni baibu. Kwamba mere pesa ngaboro na memango. No mzee, we asa hakuna leta, si ni watu wa formation, tulifanya formation tunakaaga nje tunasimama 24 heures au tabouger na uko na kilo plus ya 50 kilo ama 40 kilo. Pana kusaidia. Unasikia? Lakini unakutanana na hawa peti wa gepari. Yeye anataka sasa wewe ndo umbebe mizigo yake. Unaona? Ashavula teni, anakuwa ni mulipapa, ashalewa pombe. Sasa wewe uko unaenda unafanya repli na unalewa hivi. Ni vitu gani? No, donc hivi vyote ni vitu vyenye vilitukuta mwi harakati za kupigania nchi. Na tunajua kwamba hawa hii mainite na hizi na hizi bora hizi bora hizi bora hizi. Sasa ifo kuzitengeneza zote zikuwe imara, zikuwe nzuri. Ndio maana rais wa nchi na serikali yake wanasema il faut tuongeze budget, jeshi ikuwe iko strong, ikuwe iko imara zaidi kwa ajili ya kuweza kusonga mbele. Na ndio hii hapa leo tuko fier na Baibu. Zinaomba kuko mainite zingine za Ibu zenye ziko zinakuja zimeweza formation ya ziko deja en cours. Biko en cours de téléchargement. Bataingia muda wowote hapo. Unaona? Kwa hiyo hali sio mbaya, hali ni nzuri. M23 wanagawanyika, Wanyarwanda Twirwaneho. Twirwaneho wanasambaratikana na wanasemaga hivi Waswahili, hasira za mkwenzi ni furaha kwa mvuvi, na panapo pigana tembo mbili ni nyasi ndizo zinaumia. Kwa hiyo tunaacha kwanza wako wao wamalizane kule, wasambaratishane, kisha wale wenye watakubali kuweka silaha zao chini ndio serikali itachukua maamuzi mengine jinsi watajikomporte. So nafikiri ndugu zangu ni hayo ambayo tulikuwa tuko nayo kuhusiana na hilo swala. Aya, swala nyingine ni swala la Rwanda na delegation ya Congo amekutanana Washington. Wameitwa Washington na serikali ya Washington. Kule walikwenda wanaambiwa, mbona makubaliano yetu kama mnashindwa kuyaheshimu? Directement bila kupesa macho. Washington inasema weye Rwanda, kwa nini unashindwa kuheshimu makubaliano ya cessez-le-feu na kutoka mu RDC? Rwanda anasema mie siko mu RDC. Wanaambia uko na wazimu, uko na bangi, uko na kataa na uko mle ndani, unataka tufanye mambo mbaya, uende kule utoe majeshi yako ndani ya Kongo. Sawa mzee, nakubali, tunarudia, tutaenda kuregle hiyo dossier. Ndio walirudia tena juzi huko wenye waliingia ku Grande Barriere na wengine balitokea pia ku Petite Barriere ya Bukavu, kutoka Bukavu kwenda Rwanda. Wengine waliingia kupandisha drapeau ya Rwanda Goma. Donc ba Rwanda lakini mambo yataisha ndugu zangu. Kwenye tunatoka na kwenye tuko sasa hivi ni tofauti sana, mambo yanaenda na yanaisha. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako baba la baba Rajabu Akili Kabonga. Tukutane majira ya saa 9. Bye bye.